Zote mbili zinaingia uwanjani hivi sasa, ikiwa ni mechi ya kirafiki tu ya kujipima ubavu. Azam wao wakiwa na hesabu kali, kwa sababu mechi dhidi ya Mtibwa si ya kubeza, ni mechi ambayo wanahitaji kujipanga, kwa sababu wakishinda watakwenda nusu fainali. Ni hatua kubwa, robo fainali ya mashindano makubwa ambayo yanatoa tiketi ya kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini upande wa Friends Rangers, Fred Cosmas Kandanda ameshaanza mechi ya kirafiki Azam FC dhidi ya Friends Rangers. Azam akicheza Vodacom Premier League, Friends Rangers wao wako ligi daraja la kwanza na ligi zote ni za Tanzania bara.
Mchezaji mwingine
Bruce Kangwa Ambaros, Idi Kipagwile ameshamwacha, amemlambisha mtu nyasi. Idi, referee anasema nini? Mkwaju wa penalty. Idi Kipagwile amewakimbiza kule, kuna mtu amelamba nyasi na inatoka kadi ya njano. Tazama mchezaji ambavyo ameonesha umahiri, ni msumbufu sana Idi.
ya ni msumbufu anapofukua katika eneo lile, na hasa inapotakiwa kwamba uwe mbunifu, kwa sababu ukishaingia ndani ya box lile basi mawili kwamba uende ukapate bao au ufanyiwe madhambi ili ipatikane adhabu kubwa kwa maana ya penalty na kuweza kuipa faida timu yako.
Wakati umetoka kadi ya njano kwa Boy Makame, mlinzi wa kulia wa Friends, ni penalty. Enock Atta kapoteza penalty. Referee anasema rudia tena kupiga penalty. Wacha tuone nini ambacho kimetokea. Oh, kipa alitoka kabla mpira hujachezwa.
Alitoka kabla na aliona pia mipango ya mpigaji.
Enock Atta kwa mara ya pili. Enock Atta kasaisha makosa na amepiga kule kule upande wa kushoto wa golikipa ambako alicheza akitoka kwenye goal line mapema. Referee akaamuru mchezo ama mpututa lile lipigwe kwa mara nyingine, na anaweka kambani Azam moja. Friends Rangers hawajapata kitu.
Ya Azam wanaandika bao la mapema, na kama tulivyozungumza kwamba mbinu ya Azam
Wakati mwingine uzoefu unasaidia moyo hapa.
na ndivyo inavyotakiwa katika kazi yoyote.
Nafasi hiyo Ida anatafuta namna ya kutafuta hivyo, anaweka ndani kule, anapoteza nafasi nzuri sana. Licha ya kwamba hajaweza kuweka mpira wavuni, amecheza vizuri sana Idi Kipagwile.
Ya ni on target, moja kati ya jaribio zuri ambalo limekwenda limelenga lango, ingawaje imetoka ni sentimita chache kutoka mlingoti wa kushoto wa lango la timu ya Rangers ambao wako kusini mwa uwanja huu wa Azam Complex. Moja
Kijiji kinamfuata Ramadhan Singano. Enock Atta J. Enock Atta Hoza anawekewa tena Kipagwile, mpira sio mkuki, golikipa anautoa Hamad Kadedi. Engo ile kwa kipa mzuri ni ngumu kumfunga, maka lipiga kwenye tight angle, kipa yuko pale pale.
ile ni namna maandishi na utamkaji
Ramadhani Chombo anaiacha pasi ile kwa Chubi Salum, cheza golikipa Mwadini amejikunja kama kambale, akajiachia Mwadini na kuitoa kona hii. Amecheza maridadi sana hii.
sana, na mashabiki uwanjani wamebidi kumpigia makofi. Ni moja kati ya burudani nzuri ambazo anazionyesha mlinda mlango Mwadini.
Chubi Salum Wayne weka pasi nzuri, offside. Faki Amadi anaondosha Saleh Abdallah. Yusuf Nginda anafanya kosa, kipa pigwa chenga. Goli rahisi kabisa la Baraka. Baraka Yusuf kirahisi kabisa, sawa na kunawa, unateleza tu kama kwenye utelezi huyo, unakwenda unakwenda unakwenda. Wa kupigwa chenga amepigwa, wa kupiga buti nyuma kakosa. Yalikuwa ni makosa ambayo yamefanywa na mlinzi, alirudisha fyongo, kipa akapigwa chenga, mlinzi naye kalambishwa nyasi, kaweka buti, akaambia wewe tulia, mimi ndo Baraka. Kiraini mbili.
Ile Mbaraka ameonyesha individual skills kwamba jinsi ambavyo kwanza alivyoweza kuiba ule mpira kwamba ameona kabisa Beki amefanya makosa, amerudisha pasi fupi, hakuwa ya, na ndicho ambacho kilitakiwa kufanyika, ingawaji kwa hesabu zake yeye aliona kwamba mlinda mlango tayari kwamba amelala, kumbe alikuwa bado mlinda mlango ana uwezo wa kutumia nafasi nyingine ya ufundi wa kupangua ule mpira kwa mkono mmoja ambao ulikuwa bado uko juu. Kwa jinsi unaona anavyokwenda mlinda mlango akaupangua, ukawa umekwenda katika mwamba wa juu, na pia ulivyorudi akawa makini mlinda mlango akautoa tena.
Haruna Moshi. Vizuri sana Boy Makame. Chubi weka ndani kwa Razak anaitoa. Nakutana ekaeka Razak ya Barola.
Ya, anachoweza kusema Chubi ni mchezaji ambaye amebaini kwa eneo lile analokuwepo kwanza umahiri wake ni vizuri kwamba kila akiingia katika box akifika
Kona hiyo anacheza Friends Rangers. Wekwa kona. Razak anaung'ang'ania na ni mlinzi wa kulia. Golikipa naye anatolewa.
kwa upande wa Rangers.
Hamadi Kadedi. Kaingia golikipa mwingine. Hizi nambari ngapi huyo? Kipa na mkwara huyu naye. Huyu ni ndugu, anaitwa ndugu Juma. Sio ndugu, yani ndo namuita labda ndugu Moyo. Ni ndugu Juma.
Kwa hiyo ndugu ni jina la kwake.
La kwake ndugu Juma. Karibu kwenda Bruce lakini Marsha Oza, what a goal! Huu ni ukatili ameufanya Salmini Idi Hoza. Anaachia shuti bali goalkeeper anakumbana na balaa. Hii sasa ni balaa. Maana kunaingia na mkosi. Ametoka goalkeeper Kadedi. Salimini Idi Hoza kutumia mguu ambao si wake, mguu wa kulia, mguu ambao mara nyingi unaonekana kuwa dhaifu. Tazama Bruce Kangwa alijaribu kwenda ndani. Marsha kaitoa ndani. Salimini Idi Hoza akapiga strike moja ikajaa ndani. Oh, goli zuri sana ili linafungwa hapa. Limenisisimua. What a goal.
Ni bao zuri Mpenja, kama unavyozungumza, huu ni mpira wa miguu. Kama ingekuwa kwenye mpira wa kikapu wakati wote huwa anasema kwamba lile ingehesabiwa kwamba kuwa ni alama tatu, lakini kati hii ni mpira wa miguu, football inabaki kwamba ni bao moja. Sasa jinsi alivyoupiga ni kwamba kwanza alicheza na akili ya mlinda mlango, ameingia bado mapema, hajapata joto la mchezo. Kwa alichoangalia kwamba pia alikuwa ametoka amesogea mbele ya lango, kwa amepiga volley ile kipimo ambacho kimekwenda na kutua ndani ya wavu wa juu ule na kuandika bao la tatu kwa Azam. Moja ya bao zuri tunashuhudia linapigwa mita za mbali kuingia katika lango la timu ya Rangers. Azam 3, Friends Rangers 0.
Haruna Moshi Shaban Ramadhani Chombo Redondo anaijaza. Huyu Oza huyu fanya uhuni sana ule moyo. Haruna Moshi Boban Bane eho. Haruna anaiachia ile. Boban ana balaa naye huyu.
Ya, anaonyesha uzoefu wake, ufundi wake, kwa sababu ni mchezaji mzoefu na ufundi wa kucheza mpira. Anakwenda analalamika ile mzozo.
Vipi bwana, vipi bwana mzozo, vipi bwana mzozo.
Analalamikia ile eneo akidai kwamba ni penalty ile.
Wanakimbizwa sana. Kimwaga kutoka impossible angle. Goalkeeper Ndugu Juma anakumbana na balaa tena. Joseph Kimwaga anaachia shuti kali, shot on goal. Tazama, alijaribu kwenda katika engo ambayo huwezi ukafikiria, pengine ukawa unawaza anatoa pasi, kapiga katika nguzo ile upande wa pili, kageuza, kipa kabaki amelala pale. Fantastic goal. Amnos kasema goli zuri, beautiful goal. 4 4 4G. Friends Rangers wanashangaa hapa, goalkeeper huyu kaleta balaa uwanjani. Huyu mkosi ama
Ni bao zuri, Kimwaga anaotokea mpira unapigwa kulia pembeni, anakwenda anaingia nao ndani ya box. Walinzi wa Rangers kwanza wakifikiri ameotea, kwa hiyo walionyesha kuwa hali fulani Ya kusita sita pengine kucheza na mwamuzi wa pembeni,
Weka ndani kule. Oh.
labda kama angeweza kusema kwamba ni offside, lakini haikuwa hivyo, na ndivyo ambapo nafasi ameitumia Kimwaga akapiga shuti na kujaza ndani ya wavu wa timu ya Rangers na kuandika bao la 4 kwa Azam. Nao wakati Rangers wakijaribu kufanya shambulizi, lakini ni shambulizi ambalo halikuzaa matunda, na jinsi ambavyo wanaingia na kwenda wanapiga wavu mdogo ule, nyavu ndogo pembeni na kutoka nje. Kwa kweli mpira umekuwa ni mzuri, mpira umeleta burudani.
Mem tena Karim Bryson wanagongeana draft moja nzuri sana. Amim Karim sasa anawacha, Amim anaweka vipasi, finish. Joseph Kimwaga. Oh, goli lake la pili katika mchezo huu. Sasa Friends Rangers anapigwa hamsa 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 5-0. Lakini credit kubwa nampa Amim. Tazama alivyokwenda, aliingia ndani, beki akalala yombo, akapiga vipasi maridadi sana, umaliziaji sawa na kuteleza kiulaini, kama kula mayai kiulaini. Gola 5 kwa Azam. Goalkeeper ndugu Juma, goalkeeper ndugu Juma toka ingia amefungwa magoli 3.
Anashika
Bryson Rafael Basud Abdallah, fundi kweli kweli huyu mtoto wanamuita Yohan Kabaye na amebeba jina kubwa kubwa. Goalkeeper inaonekana amekuwa kiburudisho huyu goalkeeper.
karibisha wachezaji wake. Burudani, mashabiki unaona wengi toka ameingia mbwembwe zake zile
Afa hata mwili wake, unajua mimi namfanisha mwili alivyokaa kama Godfrey Taita Magina.
kwamba na hata unywaji na upara ya nani tatu na unaona moja mpira ambao yani katika eneo angalia anafanya mbwembwe ambazo zinawaburudisha mashabiki waliojitokeza uwanjani.
Umeona? Wajii ule unafanana fanana hivi na ule upara ule. Lakini ameshakula 3 hapa. Huyu hapa. Sasa kwamba kufungwa moyo nimefungwa. Dakika 3 zimesalia kuiendea 90 dakika. Pambano wa kirafiki huu wameshakula mkono Friends Rangers 5-0. Bryson Rafael anakimbia, Amim Karim kule kule anaingiza cross ndani kule, ameikosa hat-trick hapa Joseph Kimwaga. Amim Karim amekuwa akipandisha vizuri sana
Ya amekuwa akitawanya mipira vizuri, unatazama jinsi anavyokuwa nayo katika eneo, akishaingia eneo la upinzani anapeleka kushoto, kulia, na anaitawanya anaipeleka kwenye wings. Sasa jinsi ambavyo wanatoka, na ukiangalia kimchezo wachezaji wa pembeni wa Azam wamekuwa wakichangamka, wanakwenda mbio, wanawahi ile mipira ya pasi ambayo inatawanywa kwao na kutengeneza mashambulizi katika lango la Rangers.
toka kufanyike mabadiliko mabadiliko, kuingia wachezaji wapya kwa kikosi cha Azam, ufanisi na kiwango cha kutandaza kandanda kimeongezeka mno.
Ya kimeongezeka, na hasa namna ya kumiliki mipira, wanakuwa na mipira
Wacha tuone, wacha tuone, anawekewa sasa nzuri sana Kimwaga, cheza goalkeeper ndugu Juma.
ile naiona kwamba kwa Kimwaga kwa sababu yuko vizuri, naona kiufundi katika mguu wa kulia. Sasa huu umekuwa katika mguu wa kushoto, unaona hata nguvu yake upigaji haikuwa nzuri, kwa sababu jinsi alivyocontrol kuchukua kwa mguu wa kulia akauleta kushoto, lakini namna ya umaliziaji ule mguu
Ile dakika moja ilishakatika.
ya imekatika. Lakini pia ukitazama mchezo wenyewe haukuwa na muda wa kusimama.
Lefrindo kashamaliza mpambano 5-0. Azam FC wameshinda mechi ya kirafiki. Hizi ni salamu kwa Mtibwa Sugar.
Ya ni salamu kwa sababu kwa mchezo huu na mabao ambao wameyapata, kiwango cha mchezo ambao wakionyesha Azam wamestahili kushinda, na inaongezea wachezaji kujiamini.
Dakika 90 tayari zimekwisha malizika na kama ambavyo umeshuhudia, Friends Rangers wamepoteza mchezo kwa jumla ya mabao 5-0, kipindi cha pili kikiwa ni kizito zaidi tofauti na kipindi cha kwanza, na hivyo naungana na wachezaji wa timu zote mbili, nikiwa naungana na miongoni mwa wachezaji wageni ama waalikwa katika mchezo wa leo, Omari Masha. Kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri, lakini kipindi cha pili kimeonekana kama timu imekosa muunganiko na hatimaye mnapoteza kwa jumla ya mabao 5.
Ndio, kwanza naomba niongelee kuhusu mchezo. Mchezo ulikuwa mzuri, pia hii ni mechi ngumu. Azam ujue ni timu kubwa sana, kwa hiyo hautakiwi tuchukulie kama jinsi unavyochukulia. Tulikuwa tuna tension kubwa na pia vile vile tulijaribu kuwawini Azam, lakini Ndio hivyo yani, Mungu akupenda tushinde.
Kipindi cha kwanza mmejitahidi, kipindi cha pili kitu gani hasa unahisi mmepotea?
Hamna, ni vipindi vyote vile tumecheza vizuri, tusipokuwa mistake tu ndogo ndogo, tukiona si yenyewe ndio hivi, yani hatukuwa marking kidogo kwenye kumarking, na ndio maana tukawa tunafunga magoli kidogo yenye hitilafu za hapa na pale, lakini tutajirekebisha, then tukikutana tena najaribu yani tutafanya vizuri.
Kila laheri.
Nashukuru sana.
Haya, umeweza kumsikia Omari Masha kwa upande wa Friends Rangers, lakini Joseph Kimwaga yeye ndo amekuwa shujaa katika kipindi hiki cha pili akitokea bench. Hongereni kwa matokeo kwanza katika mchezo wa leo.
Asante sana.
Siri ni nini sasa? Uwezo wa timu yenyewe ambayo mmecheza nayo ama ni muunganiko tu wa timu ambao mwalimu anaendelea kuutafuta ndio unazidi kuwatengeneza na kuwa kwenye fomu ambayo mmekuwa nayo katika mchezo huu?
Kwanza namshukuru Mungu kwamba tumecheza vizuri, na kuhusu timu na imani ni kwamba mwalimu ametuambia kwamba mechi yote iliyopo mbele yetu ni mechi, hamna kudharau mechi. Tuhakikishe tunacheza kwa kujitoa zaidi ili kwa kujiweka fiti kwa michezo yetu ambayo inafuata mbele.
Okay. Na nini sasa siri yako ya mafanikio? Ni muda mrefu haujakuwa kwenye fomu ambayo tumekuona nayo hii leo, lakini sifa ni kwamba umekuwa ukijiumiza wewe mwenyewe binafsi kuhakikisha kwamba kuna kitu unataka kumuonyesha mwalimu Aristica.
Ya, ni kweli kwamba nilikuwa nikifanya mazoezi kwa muda mrefu, programu za mwalimu, programu zangu na programu za daktari ambaye alinipatia South Africa. Na kikubwa ni kwamba ni timu, yani umoja wa timu ndio umefanya ili lote lilofanikisha leo.
Haya, mmepata mabao 5 mbele ya Friends, mnakwenda kucheza na Mtibwa, mchezo ambao unafuata na mtakuwa mkicheza hapa hapa. Wana Azam FC wanaangalia na watu wengine wote wapenzi wa soka wategemee kuona hiki ambacho mmekifanya leo hapa dhidi ya Friends Rangers, ama mnauona kama mchezo wa aina gani?
Kweli Mtibwa tunaheshimu, ni timu kubwa na ni timu ambayo iko vizuri, lakini kikubwa ambacho tumejiandaa kwa sababu FA ni mashindano ambayo yanaweza kutupatia nafasi endapo tutafanya vizuri kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tutahakikisha pointi 3 zinabaki nyumbani.
Kila laheri Kimwaga. Haya, Joseph Kimwaga naye kwa upande wa Azam FC umemsikia akizungumza kile ambacho amekiona kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, 45 za kipindi cha pili. Kipindi cha pili amekuwa bora zaidi na amepata fursa pia ya kuzungumza namna ambavyo amekuwa akijiandaa kurejea tena uwanjani na amekuwa katika kiwango cha hali ya juu. Mimi naitwa Hashim Ibu, asante sana kwa kuwa nasi kuanzia awali mpaka wakati huu ambako nimezungumza na wachezaji wa timu zote mbili hivi sasa. Cha kurejesha moja kwa moja kwa Baraka Adson Mpenja na Steve Moyo Mchonge kwa ajili ya kuhitimisha shughuli hii, mchezo wa kirafiki kati ya Azam FC na Friends Rangers, Azam FC wakishinda jumla ya mabao 5-0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.